KASACO TV, we make it happen.
Tulia ndani ya chombo ndugu, usichoke, baharini kuna upepo.
KASACO TV, we make it happen.
Ya uhali gani ndugu mtazamaji wa KASACO TV? Aliyeko mbele yako anaitwa Gashanti Mama Brandi. Ya kwa siku ya leo tupo na kijana wetu hapa mtanashati, tutaenda kujitambulisha kwa majina anaitwa nani. Tutaenda kuongea mambo mengi kuhusiana na life yake kwa sababu ni utofauti mkubwa ambao nimemwona nao kwa siku ya leo, na mimi nitaenda kuenjoy. Endelea kuwa nami kuanzia sasa mpaka pale ambako nitasema bye bye. Ya unaendeleaje?
Niko poa sana.
Uko poa kabisa. Ya hivyo ni ambao wanakutazama kwa muda huu unaweza kuwaambia neno gani?
Nikwambia tu nawapenda wote.
Okay, niseme kwamba ndugu watazamaji ambao wanatutazama kwa siku ya leo, wangetaka kuelewa historia fupi ya maisha yako. Yaani ikoje ikoje?
Ya mimi bwana, yani kwa majina yangu kwanza naitwa Elam Shariti.
Okay.
Ya majina yangu ya kitaa ni au ya kazi ni Elam Pro. Kwa hiyo mimi ni kijana ambaye nimebahatika kuwa wanne kwenye familia ya mzee Elam, familia ya watoto sita.
Okay.
Kwa hiyo wengi wanadadisi kuhusu labda maisha yangu kulingana na wanavyoniona, unaona. Kwa macho ya kawaida au kwa muono, yani kwa muonekano mwili, mimi ni mlemavu, lakini kulingana na akili au ujuzi ambao nilionao, yapo mengi ambayo naweza nikayafanya ambayo hawa ambao tunawaona ni wazima sio walemavu ambao hawayawezi.
Ndio.
Unaona?
Ambao hawezi hata kufikia.
Ya. Kwa hiyo ukija kuangalia vipi, yani vitu ambavyo mimi naifanya, watu wengi wanashangaa, unaona? Wanashangaa. Kwa hiyo mimi ndio hivyo, yani sina mambo mengi sana kuhusu hayo, yani historia ya maisha yangu.
Ndio.
Yeah.
Na tuseme kwamba unasema kwamba vitu ambavyo unafanya watu wengi wanaweza wakashangaa, wakisikia wenyewe wanasema huyu anazidi hata watu ambao tukiwaangalia kwa macho tu ya binadamu tunasema hawa watu ni wazima. Na tungetaka kufahamu kama nini na nini ambayo yani wewe kama wewe unajishughulisha navyo ama unavyofanyaga.
Mimi bwana, yani kitu cha kwanza, wengi kwanza hawaamini kwamba mimi naweza nikaendesha baiskeli.
Ndio.
Unaona? Wengi hawaamini, nikiwaambia mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, wanashangaa, hawaamini.
Ndio.
Unaona? Yaani kulingana na hizo, yani hayo maneno ambayo unakuta nawaambia, wengi hawaamini kulingana na wanavyoniona. Yeah.
Lakini wewe kama wewe unaweza kaweza kulima, unaweza kujifulia mwenyewe ama hivyo vitu hauwezi?
Kulima hiyo nayo ni kazi nyingine bwana. Naweza na inaweza. Unaona, kushika jembe naweza nikashika, lakini kulima hiyo nayo ni agenda nyingine.
Ndio.
Yeah.
Lakini hapa nimekuta upo maeneo ya studio. Naelewa, alafu sijaelewa elewa unafanya kazi ama tu umeketi ama unatulia tu, unatuliza mawazo?
Yeah, niweze kusema kwamba haya ndo makazi yangu.
Ndio.
Studio, mimi ni producer.
Okay.
Yeah, ni producer na ni kazi ambayo naipenda sana. Yeah.
Ya wewe ni producer na umesema kwamba ni kazi ambayo unaipenda sana. Hii kazi umeianza toka mwaka gani?
Yeah. Miaka imeenda kabisa, miaka ni mingi kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na miaka 16. Yeah. Miaka 16, 2018, yeah. Ndio nilipojiingiza kwenye haya mambo ya production. Mwalimu wa kwanza, naweza nikakueleza namna nilivyokutana na mwalimu wangu wa kwanza kwa sababu ninao walimu wengi. Yeah, mimi naweza kusema kwamba mwalimu wa kwanza tulikutana naye kanisani kwa sababu mimi ni Msabato.
Ndiyo.
Yeah, ndio dini yangu ambayo naipenda sana. Kwa hiyo nilikutana na mwalimu siku moja aliomba wimbo kanisani, akasimama akaimba kulingana na nilivyomuona, na tulipotoka nje nilimsogelea nikamuulizia kuhusu kujifunza kuimba kwa sababu mimi mwenyewe napenda. Huenda labda hata kama naweza nikasema sauti yangu sio ya ubora kivile. Nilivyomsogelea ndo tukaongea naye mengi mpaka urafiki ukaanzia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe yeye naye ni producer, hiyo kazi anaijua. Kwa hiyo ndo nikamsogelea taratibu taratibu. Nakumbuka bwana siku hiyo, yani kipindi hicho nilikuwa na kasimu kalikuwa kanaitwa F2 ka Tecno ya zamani, yani hiyo 2018 hiyo.
Zamani sana.
Nilikuwa na ka Android ka F2.
Kwa hiyo ndipo nilipomsogelea akaniambia, wewe nitafutie hela. Akasema mimi bwana hela sina, hiyo hela sina kabisa. Unaona? Ndipo nikamwambia, akasema naomba unikubalie nikupe hii simu alafu unifundishe. Jamaa naye akaangalia akasema kwa sababu nimekupenda na unapenda hii kazi, jaribu kufanya hivyo.
Ndio.
Na mimi sikusita kwa sababu nilikuwa napenda, nikampatia simu na tukaanza kozi, tukajifunza kurekodi, akaanza kunifundisha kupiga biti. Unaona? Ya, tukaenda mpaka na mwaka 2019 ndipo ni alisafiri, kama vile alisafiri akaelekea Burundi.
Ndio. Okay.
Nilipoenda Burundi nikabaki hapo sina kazi, yani sina chochote. Ndipo jamaa fulani ambaye ni brother yangu ambaye nampenda sana, Azadi. Ni Azadi Pro, ni producer mkubwa sana. Unaona? Anayepiga, yani anafanya kazi nzuri sana. Alivyo ni sogelea akaniambia, dogo njoo. Ya, akaniambia kwa sababu mwalimu wako ni rafiki yangu, kwa hiyo hakuna shida, njoo uendelee kusoma.
Ndio.
Akasema ndio. Ba mimi kuanzia kipindi hicho nikaanza kusoma, nikaendeleza, sio kwanza, nikaendeleza kusoma. Nipo endeleza, jamaa kweli akaniimarisha kwenye hiyo kazi, nikapenda mimi mwenyewe, nikazidi kupenda. Kwa hiyo akanionyesha namna ya kupiga beat, style yake, yani kwa sababu unakuta kuna touch ya mtu ukisikia utasikia kama unamjua unaelewa kazi zake, utasikia touch ni ya jamaa. Kwa hiyo jamaa alikuwa na touch yake na mwalimu wake, mwalimu wangu mpya alikuwa na touch yake. Kwa hiyo akajaribu kunielekeza kuhusu mambo ya beat, unaona. Akanielekeza, nikaja kujua kufika kipindi hicho mwaka 2020 ndipo sasa nilipoanza kujiuliza kuhusu masuala ya video, unaona. Nikasema kwa sababu hii nimejua, na sisi huku Afrika, unajua Afrika watu tunakuwa na mambo mengi sana, unaona.
Ndio.
Sio kama mzungu akishika kozi moja ni hiyo hiyo, unaona. Lakini sisi tunapenda kama ni video, kama ni biti, kama ni nini, yani kote kabisa tuwe.
Yaani kote kote.
Lakini nilikuja kuona ni nzuri muda mwingine kulingana na maisha yetu, unaona. Ndipo nikaanza brother yangu Onesmo alikuwa, yani kakaangu ambaye ninamfuata, alikuwa hiyo kazi anaizoea sana. Nikaanza kumsogelea, wala sikumwambia nifundishe. Ya, nilipomsogelea ndipo nilipoanza kujiuliza, hivi na mimi hivi ambavyo anavifanya kweli siviwezi, yani siwezi nikavifanya. Kwa hiyo siku moja, yani siku zilipopita, nikawa nafanya hivyo kweli. Na mimi nikaona vile anavyovifanya sio hata vigumu, kwa sababu nilikuwa hata na uzoefu kidogo wa kompyuta, unaona. Program nikaja nikaenda sehemu fulani ambapo panaitwa Youth Center. Nikachukua ya Warundi huko.
Usenta huku kwetu ama kule?
Ya, nikaanza kujifunza, nikafungua ile program kwa sababu zilikuwepo, nikaanza kuzifungua, nikazifungua. Nilikuwa najaribu kuangalia angalia alivyokuwa anafanya, nachukua video kama ni wimbo ambao umeeditiwa, nachukua nyimbo mbili naunganisha nyimbo za watu yani ambazo siwajui, nachukua tu ili mradi nijifunzie.
Yeah.
Ya, ndo maana yani nikaendelea hivyo. Na siku ya kwanza yangu kuedit wimbo, kuna wimbo wangu fulani ambao unaitwa wimbo sikumbuki vizuri, lakini upo mtandaoni.
Unaitwaje?
Labda niangalie kwanza, tuachane nayo. Kwa hiyo ndo wimbo wangu wa kwanza ambao nilianza kushuti. Nilitumia tu ka kamera kadogo kwa sababu ndo kamera ambayo nilikuwa nimeipata, nikazima kwa jamaa kwa sababu huyo Azad alikuwa nako kakupiga mapicha. Nikachukua yani brother yangu Onesimo akanishuti wimbo. Nilipomaliza kushuti nikauedit.
Yeah.
Sasa nikauedit wimbo kabisa kulingana na kamera quality yake, niliupenda ulivyokuwa. Unaona? Kwa hiyo nikaendeleza, yani nilipoendelea kujifunza mambo nilipita kweli napenda, yani Muda mwingine nilikuja kujikuta nimependa sana video kuliko audio. Unaona? Lakini haikuwa hivyo. Audio nayo nilikuwa naipenda sana. Kulingana na ule muda ambao nilikuwa najifunza video, nilikuwa naiona ni kazi nzuri sana. Unaona? Ndipo sasa nilipoendelea, nilikuwa na jamaa yangu ambaye anaitwa Adomix. Tukapata wazo, kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Baiza. Baiza photographer, anashoot video. Kwa hiyo ni director mkubwa naye. Kwa hiyo nilikuwa na huyo dogo, tukawa na
Sema anaitwa nani, Kabaiza ama Kabaiza?
Yani Kabaiza, Baiza, Baiza unayemjua kama unamjua.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikamsogelea na huyo dogo. Nikamuulizia kuhusu mambo ya kushoot video kwa sababu yeye anavizoea, unaona. Kipindi hicho brother alikuwa amesafiri. Alikuwa amesafiri ameenda nje ya kambi kujifunza. Kwa hiyo nikawa nimemuomba jamaa akatuchaji tu hela kidogo ya soda tu, unaona. Akaanza kutufundisha, akatufundisha video. Yani niseme yani mpaka hivi nipo vizuri kwenye kazi hiyo.
Yeah. Ali bless.
Yeah.
Yaani niseme kwamba unajua kwenye maisha kila hatua ambayo mtu anapitia iko si changamoto nini. Ama wewe ulivyokuwa unafanya hiyo kazi au kuna watu ambao walikuwa wanakuponda kwamba da, mbona kama unajichosha, yani vitu ambavyo vinafanya vifanani na wewe. Yani unakutana ile mtu anakuja na maneno yake kama kukuponda ili kukuvunja moyo usiendelee na kazi yako. Yani tuseme hivyo vitu ulikuwa ukutana navyo kwenye maisha yako ambayo ulipitia hapo before.
Maana changamoto hazikosi. Yani changamoto hapa duniani, kama unataka kujiepusha na changamoto ni kifo tu ndio kinakuepusha na mambo. Kwa hiyo mimi wapo wengi ambao walikuwa wananifuata kulingana na audio yangu, wakasema sijui una mix hiyo sound ni ya Kisabato nini, yani mambo mengi, beat unapiga beat za Kisabato, unaona. Mara sijui eti ukina shoot eti usiwapange style ya, yani unasikia mtu anakuambia eti hao waimbaji usiwapange style ya Kisabato. Ndio unajiuliza style ya Kisabato yani ipoje, yani mpaka unashindwa yani unakosa cha kusema. Yeah.
Lakini ulikuwa unafanya mtu akileta hayo maneno, wewe kama wewe ulikuwa unamjibu nini ama unafanyaje?
Kawaida.
Yani
nilikuwa naona tu ni kawaida. Kwa sababu yani ningesema ni mfano ni mfuatilia au nianze kujibiana naye, yani isingeniletea maana yoyote. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuwa mpole. Yeah.
Yaani tuseme kwamba tofauti na hivyo, najua kipindi ambacho ulikuwa unafundishwa kuhusiana na kazi ya producer, nini kutengeneza beat, kitu kama na hicho. Ulikuwa unasoma ama ulikuwa tu unabezi sana na kuwa tu producer?
Mimi bwana hapa hata hapa nilipo mimi ni mwanafunzi.
Ndio.
Ni mwanafunzi nasoma Senkeme.
Wapi?
Yeah, nipo Fratente.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kipindi hicho yani hata mwaka huo wa 2018 nilikuwa nasoma, nilikuwa mwanafunzi, ila nilikuwa najua namna ya kubalance muda.
Ndio.
Unaona? Kama nimeenda shuleni yani asubuhi, ilikuwa inatakiwa saa 7 saa 8 niwe hapa studio. Unaona? Ikaendelea hivyo mpaka hivi ndivyo ilivyo. Lakini kuna muda mwingine unakuwa unakuta tunapata kazi asubuhi, unaangalia shuleni labda kama vile hakuna motisha tuseme, unaona? Nilikuwa nachelewa. Yani kusema ukweli, yani kusema yani hivi vitu sema tu ni kwa sababu nilikuwa nimependa hivi vitu, kusema viunganishe na shule ni jambo gumu sana, unaona? Wanaweza wachache.
Ndio.
Yeah.
Na unajua kila kitu ni kujitolea, na ndio hapo hapo Mungu pia anaweka uzito na kukuweka uwe na nguvu na ujuzi pia. Yani niseme kwamba wewe kama wewe unaweza kwanza ukawaambia neno gani jamii ambayo inakuzunguka na pia watu ambao wana hali kama hiyo ya kwako. Unajua kuna watu tunakutana nao mtaani wengi ambao wana hali kama ya kwako, ni kazi yao ni wanaomba, unakutana wana kazi, hawajitegemei wao kama wao, lakini wewe nikikuangalia wewe kama wewe, najua hayo mambo sidhani kama unaweza kuyafanya, lakini wale ambao wanatutazama unaweza kuwaambia neno gani kwanza kwa siku ya leo?
Mimi naweza kusema kwamba mimi bwana naweza kazi. Mimi naweza kazi. Na atakaye nizarau anizarau mwenyewe, lakini mimi kulingana na mawazo yangu au na akili yangu au na matendo yangu, mimi kazi naweza. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atajizarau, labda mlemavu, unaona, ambaye atajizarau ni yeye tu, unaona. Lakini niweze kusema kwamba yani we kama ni mlemavu usijizarau kulingana na unavyojiona, unaona. Kazi unaweza, unaona. Kama umelemaa mkono au mguu, Labda na ni macho. Zipo kazi ambazo ni za kufanya ambazo wewe unaziweza. Mfano mtu amelemaa mkono, anashinda hata kufanya fundi cherehani. Na cherehani hapa watu wanafundishwa bure hapa kambini. Unaona? Zipo kazi nyingi ambazo ni za kufanya, tena watu wengi, yani walemavu wanaweza, unaona, wanaweza wakaziweza. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wasiweke mikono mifukoni kwa sababu kazi wanaweza.
Ndio.
Yeah.
Ya, na niseme kwamba ikitokea kuna mtu anajitokeza, unaelewa? Mtu yoyote yule anajitokeza kwa siku ya leo kusema kwamba akusaidie kitu fulani, wewe kama wewe unaweza ukataka mtu akusaidie nini?
Ya, mimi bwana, yani mahitaji ni mengi.
Ndio.
Mahitaji ni mengi. Lakini hitaji langu la kwanza, mimi nina ndoto ya kumiliki studio. Studio kubwa kabisa. Unaona? Ambayo itakuwa na inafanya kazi ya audio na video. Kwa hiyo yeyote ambaye anauwiwa kunisaidia kama ni mchango wake na yani hilo ndo jambo la kwanza ambalo nina hamu nalo la kumiliki.
La kumiliki.
Yeah.
Hilo tu ndo linasema kwamba wewe kama wewe. Ulisema nani tena jina?
Elam.
Yaani Elam, ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, yoyote yule ambaye anaweza kujitolea kwa msaada. Unajua kutoa ni moyo, sio mpaka uwe na vingi, unaelewa? Sio mpaka nini uwe na vingi. Kile kidogo ambacho unaweza kubarikiwa na Mungu akasema kwamba hauwezi kukula mwenyewe mpaka ule na Elam, unaelewa? Anataka yeye kama yeye awe na studio kubwa ambayo inaweza kamiliki kutengeneza video na kutengeneza audio, si ndio hivyo?
Yeah.
Ya, niseme kwamba wewe ambaye unaweza kaweza kumsupport ama kwa kile kidogo ambacho unaweza kukipata. Unaweza kutafuta Kasaco TV, unaweza kumtafuta Kabaisa, ukamtafuta Ashanti Mama Brandi, nikakuelekeza ama nikakujuza kwa ufasaha zaidi.
Mimi mwenyewe ni namba yangu.
Ya, unaweza kuhitaji hata
Nina namba yangu. Yeah, ukipenda kunisaidia
Ndio.
vipo vitu ambavyo walikuambia, unaweza kumtafuta Baiza au ukatumia channel ya Kasaco, wanaweza kukuelekeza.
Ndio.
Nyumbani ni Bede.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi namba yangu ni 0763474659.
Ndio.
Yeah.
Ya, yani hapo kwenye hiyo namba unapatikana kabisa.
Sana tu.
Ya, na niseme kwamba hongera, na pia niseme kwamba Mungu azidi kukubariki na pia azidi kukupa ujuzi wa zaidi hapo.
Asante.
Ya, na niseme kwamba kingine ulisema kwamba we ni mwimbaji. Ya, wewe hapo umesema kwamba wewe ni mwimbaji ya kwaya, unaimba kwenye nani, dini gani ulisema, kanisa gani?
Sabato.
Wewe ni Msabato. Ningesema naomba kama Ashanti na pia Kasaco TV na watazamaji tusikie hata song kidogo tu ambayo inaweza kuwa hata na kasekunde hata dakika moja ili tuelewe na tujue vitu gani hasa ambavyo uko navyo wewe kama wewe.
Yeah, haina shida. Naweza nikawaambia kuna album fulani ambayo tumeitoa. Kwa yangu inaitwa Maranatha SDA Choir.
Okay.
Kwa hiyo kuna wimbo mwaka jana tulitoa album ambayo ilikuwa inaitwa Tulia Ndani ya Chombo.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikaimba kibeti cha kwanza cha Tulia Ndani ya Chombo.
Okay, haina shida. Hakuna shida.
Yeah. Tulia ndani ya chombo ndugu usichoke, baharini kuna upepo mwingi sana, mawimbi ni makali, tufani zavuma, daima tumtazame Yesu pekee.
Okay. Niseme kwamba asante kwa wewe ambao unatufuatilia. Yes, niseme kwamba asante kwa wewe ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi hapa ambako nimeenda kuambia bye bye. Tumeenda kumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo ambapo tulikuwa tunapiga story pamoja na kaka yetu. Ametuelezea kwa ufupi wa maisha yake na jinsi gani anavyojiendesha yeye kama yeye. Wanakuambia kwenye maisha sio mpaka uwe na vingi ndio unataka kujiona kwamba wewe ni mkubwa. Sio mpaka uwe na vingi ndio unajiona kwamba wewe unaweza, no. Kwa kile kidogo ambacho Mungu anakubariki unatakiwa upambane na hicho hicho. Naamini nyuma ya kamera alipo mwanangu Kabaisa. Usikose kulike, kucomment na kusubscribe. Aliyeandaa kipindi hichi anaitwa Gashanti Mama Bra.
Kasaco TV, we make it happen.